Hello mdau wa Top5 TZ channel, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa kuendelea kutusapoti. Tunaona sapoti yenu, pia napenda muendelee kulike, kucomment na kusubscribe. Siku ya leo nimewasogezea biashara 25 zenye faida kubwa na mtaji mdogo hapa nchini Tanzania, ambao mtaji wake unaweza kucheza kuanzia 50,000, sidhani kama unaweza ukazidi laki, ila humo kwenye 50,000 laki inacheza humo. Biashara namba 1 ni kupika kwa oda. Kupika kwa oda inakuwaje? Kupika kwa oda ni kwamba unazunguka kwenye maofisi ya serikali, kampuni binafsi au kwenye maduka ambao watu hawapiki chakula kutoka nyumbani. Unawafuata, unachukua oda zao, au uende kupika, unachukua oda zao ndio unaenda kuwapikia chakula ambacho kinahitajika na wale watu basi, ambao ukishamaliza kupika na ukawapelekea wakala, unachukua hela yako. Biashara namba 2 ni urembo. Urembo uko umegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna saluni, kuna mambo haya ususi haya, kuna kupaka rangi kucha ambao vijana wengi asilimia kubwa wamejiajiri huko, ambao vijana kama wapaka rangi sidhani kama mtaji wao unazidi zaidi ya 50,000, 60,000, ila wana uwezo wa kuingiza zaidi ya hiyo hapo. Pia hii biashara yenyewe inalipa pia. Kama kusuka pia, kusuka ni matumizi ya mikono yako tu, ambao ni uwezo wako wa kusuka, ambao hautumii hela nyingi, ni nguvu yako na uwezo wako wa akili. Biashara namba 3 ni kuuza juice. Kuuza juisi au ice creams. Kuuza juisi inakuwaje? Inatumia mtaji mdogo sana. Kuuza juisi inatumia mtaji mdogo kutokana na unaweza ukanunua machungwa yako au maembe, mapapai haya, maparachichi ya shilingi 5,000, 15,000, lakini akakuzalishia zaidi ya hiyo 15,000, kwa sababu kuweza kutengeneza juisi ni kiwango kizuri ambazo unakuta mtu amenunua labda machungwa 15,000 na amechukua matunda mchanganyiko wa 15,000 akaenda kutengeneza juisi ambayo ikatoa chupa za 20,000 hadi 25,000 maana muda mwingine. Biashara namba 4 ni kilimo cha mboga mboga. Kilimo cha mboga mboga inakuwaje? Kilimo cha mboga mboga, pakiti ile ya mbegu za mboga mboga ile ukiingia dukani inauzwa shilingi 5,000. Ukilima na kuweza kumwagilia mwagilia kwa muda usiopungua mwezi mmoja miwili, sidhani kama inazidi hapo, unaweza ukavuna kiasi cha shilingi 30,000, 40,000 mpaka 50,000. Lakini ukuta mtaji wako ulikuwa pale ni 5,000 kwenye mbegu, maji, labda juhudi za kumwagilia maji zile pale. Biashara namba 5 ni ufugaji wa ndege aina ya kuku au bata, kanga wa kienyeji, lakini sio wa kisasa, maana wa kisasa wanahitaji mtaji mkubwa kidogo kutokana na huduma zake za madawa na nini na nini. Unajua kuku wa kienyeji ukimfuga, yeye anategemea adonoe vitu, yani vitu mbalimbali aweze kula. Yaani yeye mwenyewe anaweza kujilea. Tuseme yeye mwenyewe anaweza kujilea tofauti na kuku wa kisasa. Na pia ninapokuelekeza hizi biashara ndogo ndogo simaanishi kwamba ndio ziwe biashara zako tegemezi. Kwa asilimia kubwa kwa ufugaji wa kuku kiasili, yani kwa Afrika, ufugaji wa kuku ni kawaida kwenye familia za Kiafrika, yani kufuga tu nyumbani kwa na tumifugo kidogo, lakini tule tumifugo tunaweza tukakuingizia hela nyingi zaidi. Biashara namba 6 ni kupiga picha kwa kukodisha vifaa. Kupiga picha kukodisha vifaa, unajua inakuwaje? Ni kwamba wewe una ujuzi ambao ushakaa na mtu ambaye ni photographer, ukajua kwamba kuna upigaji picha fulani unabidi upige hivi, ukifanya hivi inabidi ufanye hivi. Huo ni unakaa kwa sababu una idea ni kutafuta kazi, kutafuta watu wanaohitaji kupiga picha, unaenda unakodi kamera, unakodi malenzi, yaani vifaa vyote ambavyo vinahitajika kama drones nini, kwa ajili ya kwenda kupiga picha tu, ndio hapo unaweza kuingiza hela. Lakini kukodi unaweza kukuta umekodi labda kwa 50,000, lakini kumpigia mtu picha moja labda umempiga kwa 5,000. Imagine labda umempiga mtu picha labda hadi 30, 50 na zote kazichukua, unakuwa umeingiza kiasi gani hapo? Na hujalipa hata kodi, hiyo ni hela yako yote inaingia mfukoni. Biashara ambayo pia inalipa. Biashara namba 7 ni kutengeneza IG au tovuti. Kutengeneza tovuti inakuwaje? Kutengeneza tovuti ni kwamba sio kila mtu aliyopo, kila mtu anayebana simu, ana biashara, anaweza kutengeneza account ya kutangaza biashara yake. Labda anaweza kutengeneza account ya yeye binafsi, labda anaweza kutengeneza website ya yeye binafsi. Hapana. Kuna muda mwingine ujuzi wako ndio unaweza kukusaidia mjini ukala, ukaishi vizuri, ukakaa nyumba kali, ukamiliki gari kali. Kwa mfano labda mtu kafungua biashara yake mpya, labda kama Vunja Bei. Lakini Lakini anahitaji website ambayo inaweza ikawafikia watu wengi zaidi, tofauti na kwamba yeye mwenyewe azunguke mtaa kwa mtaa, labda na gari atangaze, sijui afanye nini, lakini anahitaji mtu ambaye ana ujuzi huo. Sasa unakuta ujuzi huo umetulia nao tu, mtu akifuata mtu kama yule, ni wewe tunaangalia upange bei gani, umpige wapi, ni wewe, kwa sababu tayari ujuzi unao. Labda mtu hajui kufungua Facebook, hajui kufungua Instagram, hao watu tunao kila siku tunakutana nao. Kwa ni kwamba tu mtu umejiwekea ndio biashara yako na unaishi mjini vizuri. Biashara namba 8 ni kupanga matukio, labda trip hizi kwenda kuvisit Zanzibar, kuvisit wapi, yani ni kupanga tu matukio fulani, labda sherehe sherehe hizi. Siku hizi vijana wengi wanapenda sana bata, kwamba wao jamani, leo tunaingia labda Coco Beach, labda tunaingia Matema, mradi tu kwenda kula bata, lakini wewe ulianzisha lazima upate kitu.
Biashara namba 9 ni kutembeza watalii. Kutembeza watalii inakuwaje? Kutembeza watalii ni kwamba kinachokusaidia wewe ni kujua kuongea lugha za mataifa tofauti tofauti. Labda kujua Kifaransa, kujua Kiingereza, kujua sijui Kikongo, kujua sijui Kizambia, yani kujua tu lugha tofauti tofauti, labda kutokana na sehemu uliopo watalii wanaokuja ni wa mataifa gani. Pia hiyo inaingiza hela nyingi zaidi kwa sababu wewe unakuwa hauna mtaji, mtaji wako ni kichwa tu, kichwa na kumbukumbu. Kwamba kuna sehemu fulani ukienda unakutana na hiki, kuna sehemu fulani ukienda unakutana na hiki cha kuvutia, basi na kuelewa na lugha, na lugha tu isiwe tatizo.
Biashara namba 10 ni kushona nguo kwa kukodi cherehani. Unajua hii inakuwaje? Ni kwamba unakuwa unaweza ukawa una ujuzi wa kushona lakini ukawa hauna vifaa vya kushona, vya kutumia, yani vya kufanya hiyo kazi, labda ujuzi wa kufanya hiyo kazi ya kushona. Lakini kwa kuna sehemu, unajua sasa hivi watu kila sehemu watu wamejiwekea vitega uchumi. Kuna sehemu wanakodishia cherehani, unafanyia kazi yako kwa muda mwafaka, kwamba kama tunakukodia labda cherehani kwa 30,000 labda kwa muda wa siku 2 au masaa kadhaa, masaa 72, masaa 24. Kwa hapo unakuta unachukua oda zako kadhaa, oda zako unakuta labda ni kushona suti hizi. Sasa ukishona suti unakuta suti moja labda ni 70,000, 150,000, 80,000, 300,000. Ni wewe tu kutokana na wateja ulionao. Biashara namba 11 ni kufundisha. Kufundisha inategemea na ujuzi ulionao. Labda una ujuzi wa kuendesha gari, una ujuzi wa kuendesha pikipiki, una ujuzi labda wa kuendesha baiskeli, una ujuzi labda wa kufuga kuku wa kisasa, una ujuzi labda wa ukulima. Yaani inategemea na ujuzi ulionao na mtu anataka aje umfundishe kitu gani. Sasa unakuta labda una ujuzi wa kuendesha gari. Kuendesha gari mtu akisema aende VETA labda ada yake ni 200,000, 300,000. Lakini unategemea naye kwamba bwana huyu mtu alikuja amekujaje kujaje kwangu. Amekuja na shida sana au amekuja tu kutaka kujua kitu hicho. Sasa unaangalia bei zako, mpigaji. Unaanza kwa mwanzia 50,000, 80,000, shilingi ngapi? Kubwa tu sasa anataka kujua, yeye ndio mwenye shida. Huo ndio unapopiga hela. Biashara namba 12 ni kutengeneza simu. Kutengeneza simu inakuwaje? Kutengeneza simu sidhani kama kunahitaji mtaji mkubwa sana, kwa sababu leo hii mtu akakuletea simu, labda wewe ni fundi simu, mtu akakuletea simu imeharibika kioo, wewe kazi yako pale, hela yako unachukua pale ni ya ufundi. Mambo ya kusijui vifaa, sijui kioo, kununua kioo, ni kazi ya mwenyewe muhusika ambaye imeharibika simu yake. Pia kutengeneza simu unaingiza hela zaidi kwa sababu mtaji wako pale ni vifaa tu, vidispisi, vinini, vifaa vya kufungulia tu zile simu na umeme labda. Hiyo ndio inaweza vikakuingiza gharama. Namba 13 ni kunyoa nywele. Kunyoa nywele ni ujuzi bana. Sidhani kama kunyoa nywele kuna mtaji. Mtaji wake labda ni mashine. Mashine zenyewe za kunyoa nywele ni 60,000, 30,000. Zipo hadi za 15,000 kutokana na sehemu ambayo unafanyia kazi. Ukiwa barber shop sidhani kama unaweza kuweka mashine 15,000. Ila ukiwa kwenye hivi vinyozi vyetu vya kawaida hivi unaweza ukaweka hizo mashine za 15,000, 25,000, 30,000. Pia kunyoa nywele kunaweza kukuingizia hela labda kwa kupata tenda, kuomba tenda hizo, unaenda kwenye mashule huko, yaani sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi sana. Labda kwenye vyuo huko, kuomba tenda kwamba bwana mimi tu niwe nawanyoa nyinyi yani kwa kiasi fulani. Lakini mtaji wako unakuta pale ni mashine, labda umeme unakuta hapo shuleni.
Yaani kinacho mtaji wako ni mashine tu, ile mashine unayo 30,000 au 60,000, 25,000. Unapiga hela.
Biashara namba 14 ni kuuza bidhaa za majumbani. Bidhaa za majumbani ni kama labda sabuni, chumvi, vibiriti, dawa za miswaki. Ni kama labda unaenda dukani, kwa sababu kuna watu ambao wapo hata nadhani hata mitaani kwetu huko tuliko ambako tunashinda labda huko. Kuna watu unakuta amejumua zake viberiti labda kile kidazani chake kikubwa kabisa kile, sijui ni carton ile. Amejumua zake carton ambayo labda ina dozen za viberiti labda 30, 20, anazungusha tu mtaani. Mtaji wake unakuta pale labda ni 25,000, 30,000. Lakini akimaliza kuviuza hivi unakuta anapiga hadi 40,000, 50,000. Anaingiza faida. Labda unaenda unachukua masabuni kwenye kampuni mpya mpya ambazo zinafunguliwa. Biashara namba 15 ni kuuza vocha. Kuuza vocha bwana, asilimia kubwa ndio unapiga hela sana kwenye mzunguko wa watu wengi, kwa sababu kuuza vocha leo unaweza kujumua zako vocha za 15,000, 20,000, lakini kuzungusha kwako chap ndio kuingiza kwako hela zaidi chap. Kwa hiyo yani vocha asilimia kubwa nataka sehemu yenye mzunguko wa watu wengi, mfano labda stendi humo karibu na mahospitalini, na sehemu zile za mahospitalini kwa nje nje hapo, ambao labda kwenye waiting place ya watu pale. Ukienda labda kwenye sehemu za matamasha humo kwenye mabonanza. Yaani hivyo tu lazima upige hela, kwa sababu hakuna watu hawezi wakakaa muda wote wasikuungishe. Ndugu yangu, unauza vocha na vocha ni kitu muhimu kabisa.
Biashara namba 16 ni ufugaji wa samaki. Samaki hao wa urembo ambao unaweza ukawajumua labda 1500, 800, 1000 wakiwa wadogo. Unaweza ukawafuga ukipata zako hata samaki wa 30,000, 20,000 hivi, ukapata na vitenki vyako vya 50,000 au 35,000, 40,000, ukawafuga wale samaki wakakua, ambao baadaye ukakuta unauza hata 50,000, labda samaki mmoja 15,000. Japokuwa kuna kagharama kidogo kwa kuwafuga mpaka wakakua, ila sidhani kama inaweza ikazidi kwenye 100,000. Sina uhakika katika hilo kama inaweza ikazidi kwenye 100,000, hapana. Ni mtaji mdogo tu, sema ni akili. Biashara namba 17 ni kukuza miti ya maua. Kukuza miti ya maua bwana, haihitaji mtaji mkubwa kiukweli. Haihitaji mtaji mkubwa sana kiasi hicho, kwa sababu ni kisehemu chako tu kidogo dogo ambacho unakiwekea mbolea, udongo wa mbolea, udongo fulani mweusi hivi. Na unaweza ukachukua hata vimiche vya maua kwenye maua tu sehemu, ukuta kuna watu wamepanda maua yao ukakata, kwa sababu hata zile za mahoteli pembeni pembeni. Sidhani kama mtu anaweza kukataza usichukue maua labda kuyapunguza ukakata vile miche vyake ukavisimika. Lakini sio kwamba ni kazi yako ya kutegemea, kwa sababu ukiweka kazi ya kutegemea lazima uweke mtaji mkubwa zaidi. Biashara namba 18 ni kufanya usafi majumbani na maofisini. Kufanya usafi majumbani na maofisini, mtaji wako labda ni mifagio, madekio ya mopses, afu labda na sabuni, kwa sababu sidhani haina mtaji zaidi ya huo. Sabuni yenyewe unakuta ndio hizo labda ukinunua kipakiti kikubwa labda ile mfuko wa sabuni ya unga hii labda unakuta 31,000, vifaa hivi 3,000 3,000, 2,000 2,000, vindoo hivi 10,000, 15,000. Hiyo humo tu unacheza humo na unaweka kupiga hela zaidi, kwa sababu ukipata tenda tu moja labda kwenye ofisi moja unaweza kukuta unachaji labda 50,000, laki. Kufua nguo labda kwa watu huko, kufua nguo za mtu mmoja labda na mablanketi unakuta ni 50,000, 30,000, 20,000. So unakuta mtaji wako umetumia mtaji mdogo, lakini umeingiza pesa kibao.
Biashara namba 19 ambayo pia inaweza kukuingizia mkwanja ni kuwa kocha wa mazoezi. Yani sehemu kubwa watu wanapenda kutumia jina la Kiingereza wanaita trainer. Kuwa trainer inaingiza hela nyingi zaidi, sababu ni kwamba wewe tu unajua kwamba kuna mazoezi fulani ya kukata tumbo, mazoezi fulani ya kujaza msuli wa miguu, na mazoezi fulani ya kujaza msuli wa mkono wa mbele, msuli wa mkono wa nyuma. Unakuta ndio hivyo, ni tu kwamba tu mtu anakuja kwako anataka umtrain apunguze kitambi labda, ni bei yako tu, kwa sababu asilimia kubwa wa makocha matrainer wanachaji 60,000, 50,000, laki na nusu mpaka 500,000, 200,000, kutokana tu na mtu anahitaji wa mazoezi gani.
Biashara namba 20 ambayo pia haihitaji mtaji na inaweza kukuingizia pesa kiasi ni kuwa wakala wa bidhaa.
Wakala wa bidhaa kuna kuingizia hela labda kutokana labda na jina uliloitengeneza ile sehemu, labda kutokana labda na uaminifu na uchapaji kazi. Unaweza kukupa uwakala pia kwamba bwana wewe unatuuzia bidhaa zako kutokana labda na uaminifu wako na jina ulilonao, unatuuzia labda bidhaa za unga, bidhaa za sabuni. Faida za juu tunagawana, unagawana na watu wenye bidhaa zao. Pia unaweza ukapiga hela kiivo. Biashara namba 21 ni kutoa ushauri kitaalamu au ushauri nasaha. Kutoa ushauri kitaalamu ni kwamba unaweza ukawa ni mtu ambao ukaweka ka ofisi kako tu ka kawaida, ukawa unatoa ushauri labda kwa watu ambao wamekata tamaa kwa ugonjwa, labda kwa ugonjwa wa ukimwi, labda ugonjwa wa moyo, sio ugonjwa wa kisukari, au kwa watu ambao wanakata tamaa ya kuendelea kutafuta maisha. Unaweza ukawa tu mshauri na ukawa unaingiza hela. Biashara namba 22 ni kuuza mitumba. Kuuza mitumba unapigaje hela unajua? Kuuza mitumba unaweza kukuta labda umeingia zako labda maeneo unauza mitumba, ukatafuta labda zako za 4,000 4,000, 5,000, ukaenda ukazipiga maji nini. Ukizipiga maji ni ukizingiza mjini kwa sababu sio kila mtu anaingia kwenye mitumba. Kuna watu wengine kwenye mitumba wanaona kama kuzunguka ni kuchoka, ni kutafuta vitu vikali, sababu sio kila mtu ana jicho la kuona kitu kikali kwenye mitumba. Kuna kipata kikali unanunua 4,000, unaingiza zako mjini, unamchapa mtu 15,000, 20,000, mpaka 30,000. Ni kutokana na mtu mwenyewe, mteja wako mwenyewe umemkutaje. Biashara namba 23 mdau wetu ni kuwa dalali. Nadhani kila mtu anaelewa dalali anapigaje, kwa sababu unakuta wewe umeenda kumuta dalali, mimi nataka chumba maeneo gani? Labda nataka chumba huko Masaki, nataka chumba labda huko CCM, nataka chumba labda huko Sido, chumba wapi? Sasa unakuta dalali anakukadiria mteja wake chumba anachokihitaji, anakadiria kupigaje. Unakuta dalali labda kukupeleka kwenye chumba tu kukiona labda 10,000, udalali tu, piga hela kwa hivyo. Labda akishafika pale kumpangisha yule mtu, una asilimia zako tena kutoka kwa mwenye nyumba na kwa mteja mwenyewe tena. Ndio upigaji wa hela unakuwa hivyo, kwa sababu dalali pale mtaji wake ni maneno, haweki hela, mtaji wake ni maneno tu. Aongea kudanganya danganya, kujaze, basi biashara imeisha. Biashara namba 24 ambayo unaweza kuingizia mtu hela ni kufundisha tuition. Kufundisha tuition hizi watu wanapiga hela sana, kwa sababu unaweza kuwa ni mwalimu wa shule fulani, unafundisha shule, lakini kipindi cha likizo unakuta huna kazi, sababu huna hata kiduka labda cha kuzugia, huna biashara. Sasa utaishije? Lazima ujiongeze, utafute kisehemu, utie zako hata bango pale na kisehemu cha madawati mawili matatu, uendelee kupigisha pindi madogo janja, unapiga pindi, unaingiza hela nyingi sana, kwa sababu pia hauna mtaji unaotumia, kwa sababu zile hela unazozileta ndo mtaji. Mtaji wako wewe hapo ni kichwa tu, ukileta hela ndo inasaidia kulipa kodi na kuweza kulisha familia nyumbani na kuitunza vizuri. Biashara namba 25 muda wetu na mwisho ni kuuza chenji na kununua pesa chakavu. Kuuza chenji na kununua pesa chakavu sidhani kama inahitaji mtaji zaidi ya 100,000, kwa sababu ukiwa zako hata na 50,000 unaweza ukakaa labda maeneo ya stendi, sehemu ambayo watu wanahitaji sana wa chenji. Sababu ukiwa stendi, ukiangalia sehemu kubwa sehemu za stendi watu wanauza sana hizi 200 200 100 100, unakuta unatoa 1000 unapewa 900. Unakuta chenji 1000 unapewa 900, chenji 10,000 unapewa 9,000. Sasa ni kwamba mtu anapiga zile bukubuku au zile 100 100 za juu ndo faida yake, kwamba kai juani bure. Nakuta na kununua pesa chakavu ni kwamba unaenda kununua kwa mtu unakuta na 5,000 yake imechakaa hawezi kuitumia. Kwa hiyo 5,000 yake ambayo imechakaa hawezi kutumia, unakuta labda unampa 3,000, 2,000, ukichukua ile 5,000 ile ukipeleka benki kuu inakuwa ni 5,000 vile vile tena. Kwa unakuta unapiga faida kiivo. Kikubwa tujiongeze. Mimi muhimu wangu ni kutumia akili. Nipenda kukushukuru mdau, asante kwa kutupa time yako kuweza kutusikiliza. Nadhani umeondoka na kitu. Usisahau kulike, subscribe na kucomment. Ciao. Top5 TZ is your favorite channel.